Mambo mpo poa, mambo zenu mnaendeleaje jamani? Hey. Hey, broiler wetu ndo hawa. Leo tarehe ngapi? Nilisema tarehe 15 tunaanza kuwauza. Wewe hesabu tarehe. Leo tarehe ngapi? Lakini hapa kuchagua chagua watu wanapata kabisa hapa wakuuza. Hapa wakuuza wanapatikana kabisa. Nikitoka hapa naenda kuandika tangazo pale kwamba jamani broiler wapo tayari ili wakuje waone, wakuje wakule. Nataka niwainue sasa, kwa sababu nataka niwainue, nataka niwawekee chakula hapa kidogo ili wainuke. Wamelala sana yani. Unaona beseni hili nimeliweka ili kwamba wainuke kama wanakuja kula hivi. Kumbe mimi nataka tu niwaone wainuke niridhike. Haya, chota chakula kidogo. Na wanajua mifuko hawa, wanajua mifuko, wanajua beseni. Kidogo sana. Hey, kidogo chote hiki. Nataka tu wainuke, sio muda wa chakula huu. Naona eh? Wote wako sawa kabisa, hakuna aliyepooza, hakuna aliyekufa. Wote wako salama kabisa. Funika chakula hicho, funika kinaisha nguvu. Wote wako salama kabisa. Na mimi nimeweka hapa ili kwamba waje. Kafungue gate pale tuandike pale broiler tayari. Nimeweka chakula hapa ili wasimame. Unawaona eh? Wanaendelea vizuri sana, wanaendelea vizuri sana sana sana. Mungu ni mwema. Kuna mtu aliniuliza kwani broiler yako umeshawauza? Hapana. Hao hapa mpaka tarehe 15. Nimetingwa tu na wale vifaranga 200. Nimetingwa nao mpaka tarehe 15, lakini kwa hapa walipo mtu anaweza akachukua kabisa yani. Kwa hiyo nataka nikaandike pale kwamba broiler wapo ili waanze kuja kununua. Unaona bwana? Ndio hivyo. Mungu ni mwema sana. Fuga nasi na wewe utoke na zero death. Fuga nasi na wewe utoke na zero death. Unaona, wameona sio mpango kugombania. Wameona chakula chenyewe hamna hapa. Kugombania sio mpango. Wameona kama nimewawekea danganya toto hivi. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Endelea kuangalia video zetu, endelea kujifunza na sisi.